Kwa familia ya watoto wa James, mama wetu mzazi, relax. Mama wetu mzazi na watoto wake wote, ndugu wetu Spika Wetangula, ndugu team, baba wetu mzazi, viongozi wote walio hapa, father wetu aliyetuhubiria siku ya leo na fathers walio hapa, wanakwaya na watu wa Bungoma, chamgei. Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamie hewani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya wanakapsaret kwa jumla, kwa niaba ya marafiki wengi kutoka kule Uasin Gishu, nimekuja hapa kuomboleza na spika na familia yote ya mzee wetu kwa kupoteza ndugu mkubwa wa spika. Nilifika nikapata watoto wake wakiongea, na nimesoma historia ya mwalimu. Huyu mwalimu alikuwa hustler. Although alikuwa ameenda kule kusomea kazi, angesomea kazi ya ufadha, lakini akaepa. Kwa sababu najua hawa fathers wako hapa mbele ni watu wamejitolea kweli kweli. Hawana bibi, hawana watoto, hawana namna, kazi yao ni kutuhubiria twende mbinguni. Na ndio James akaepa, akaenda akakuwa mwalimu. Nataka niseme kwa niaba ya watu wengi, kwa watoto wa James, kitu ya muhimu mujikase, mfanye bidii. Uliona baba wenu alifanya kazi mpaka kila mahali karibu pembe zote za Kenya. Na uliona vile alitoka hapa nyumbani, nimesoma historia, alikuwa tu jamaa wa area. Akaenda Nairobi, akatoka hapo, akaenda wapi, akaenda wapi, mpaka leo ametusanya sisi wote. Nasema tumekuja kusema pole na kwa speaker. Wewe ni kiongozi wetu, wewe ni speaker wetu. Nimesikia ndugu zetu wakiongea hapa. Nilikuwa nataka niambie watu wa Bungoma, huyu speaker ni kiongozi wa taifa. Na huyu speaker naona ni kama mnataka kufanya maneno mengine hapo kidogo ya mchezo. Huyu jamaa hapo mbele, sitaki kusema sana, mkae rada. Ni jamaa wa nguvu. Unajua kuanzia nijuane na huyu speaker, Father, nimesikia watu wengi, hata nilisikia ukisema utaongea Kiingereza kwa sababu ya university iko hapa karibu. Lakini unajua kwa watu wote marafiki yangu wanaambianga speaker Kiingereza yake iko juu kidogo. So nataka niseme speaker, tumekuja hapa kusema pole kama marafiki zako, kama ndugu zako, na tuje kuja hapa kwa sababu ya siasa, tumekuja hapa kwa sababu ya familia. Ile wakati mwingine mama alituacha, sikukuwa karibu, nikasema leo nitahakikisha kuja kusema pole na niambie watoto wa marehemu James pole. Otherwise nataka niseme asanteni sana watu wa Bungoma, tukae chonjo. Sana hiyo? Tukae chonjo. Unajua hii siasa ya Kenya iko na maneno mingi. Kuna wale wanasema two term, kuna wale wanasema one term, kuna wale nyinyi mnasema nini? Nyinyi mko two term? Hebu nione kama nyinyi mko two term. Na Bungoma mko chonjo. Asante sana kwa sababu ya wakati, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini kwa sababu mimi ni mtu wa kwaya na nimeona hao kwaya waliimba vizuri sana. Na hao kwaya wako top. Kwanza kuna mama alikuwa anaendesha hapo. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya marafiki wengi hapa, nitawapea 200,000 mnunue uniform. Ili mubadilishe uniform na muongeze sauti ile juu. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.